Naam, Banandong huyo akiripoti kutoka Misri jijini Cairo, ambapo Harambee Stars itakuwa inachuana baadaye na Algeria mwendo wa saa 5 usiku. Wengi wana matumaini hapa nchini, ni matumaini kwamba vijana wa Stars watafanya vyema. Kwingineko ni kwamba zaidi ya familia 150 zimelazimika kutoroka makwao Baringo Kusini kufuatia kuongezeka kwa visa vya wizi wa mifugo. Mashambulizi ya hivi majuzi yalisababisha zaidi ya mifugo 100 kuibwa na wezi wa mifugo waliojihami. Gatete Njoroge anaarifu zaidi.
Upweke ulioko Kasiela, eneo bunge la Baringo Kusini. Hapa ni wanaume tu na wazee waliosalia baada ya kina mama na watoto kutorokea maeneo mengine kufuatia ongezeko la visa vya uhalifu. Kulingana na wenyeji, wezi wa mifugo wamevamia eneo hili mara 5 wiki hii na kuiba mifugo, hali ambayo wenyeji sasa wameapa kutovumilia, kwani inaathiri maisha ya watoto wao wanaokosa masomo.
Sijui kama vile tunaathirika, kama serikali yetu wanaona ama waone. Je, mnataka watu waonene wauawe mpaka lini? Karibu kila dakika ng'ombe, majeruhi, maafa. Hatujui sababu gani sisi tulie kila siku na ng'ombe yetu inaenda na hakuna namna yenye tunaweza kusikia kwamba hii ng'ombe inaweza kurudi.
Wenyeji wamelaumu serikali kwa hatua ya kuchukua bunduki kutoka kwa maafisa wa akiba ambao wamekuwa wakisaidia katika kudhibiti uhalifu.
As a community, we are exposed because we are not armed, and the criminals that are living not far from where we are are actually armed with extremely sophisticated weapons.
Wale askari wako na silaha, wako na jukumu, lakini shida yao hawatoki kwa stations wao wafuate ng'ombe na mbuzi. Kwa hivyo tunataka hii mambo ya KPR imalizike haraka ili watoto wetu wanaelewa terrain yetu, wapate nafasi yao ya kuchunga na kulinda mali yetu, maisha ya watu wetu pamoja na askari. That is our demand.
Kwa sasa wanataraji kuwa kuteuliwa kwa George Natembeya kama mshirikishi wa masuala ya kiusalama eneo la Bonde la Ufa atasaidia kukabiliana na tatizo la wezi wa mifugo wanaowahangaisha wenyeji na kusambaratisha mipango ya maendeleo ya serikali. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.